Kamati za sheria katika bunge la kitaifa na lile la seneti zimeafikiana kufanya mikutano tofauti kabla ya mkutano wa pamoja wa kutoa mwelekeo wa mswada wa kufanyia katiba marekebisho. Mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge la seneti Okong'o Omogeni amedokeza kuwa bunge litawapa nafasi wananchi kutoa maoni kuhusu mswada huo kabla ya kujadiliwa. Na mwandishi wetu Stephen Letoo naam, yupo katika majengo ya bunge atupashe ni yapi yanayojiri.
Naam, Babu, za bunge zinazosimamia sheria ikiwemo kamati ya bunge ya kitaifa na kamati ya seneti waliweza kukuwa na kikao cha pamoja kwa haraka kabisa, lakini mkutano huo haukuweza kuendelea baada ya wenyekiti wa kamati hizo mbili kuafikiana kwamba kamati hizo ama ziweze kufanya mkutano tofauti tofauti, kisha hapo kesho ziweze kufanya mkutano wa pamoja na kuweza kutoa mwelekeo wa ni vipi mswada wa kufanyia katiba marekebisho utaweza kujadiliwa katika mabunge yote mawili ikiwemo bunge la kitaifa na bunge la seneti. Mwenyekiti wa bunge la kitaifa wa sheria Muturi Kigano ambaye pia ni mbunge wa Kangema akitoa tu dukuduku kuhusiana na ni vipi kamati ya bunge la kitaifa imepanga kuhakikisha kwamba mswada huu umeweza kujadiliwa kwa haraka sana. Na vile vile mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge la seneti ambaye ni seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni naye akidai kwamba ama akisema kwamba bunge la seneti na la kitaifa kwa pamoja itaweza kuhakikisha kwamba Wakenya wamepewa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba wametoa maoni yao kuhusiana na mswada huo wa kufanyia katiba marekebisho kabla ya ripoti hiyo kufikishwa bungeni na kisha kuweza kujadiliwa na hatimaye kura kupigwa. Lakini la mno zaidi ni kwamba hakuna ama bunge la kitaifa na bunge la seneti si kizuizi katika safari ya kufanyia katiba marekebisho, manake kulingana na katiba iwapo mabunge ya kaunti 24 au zaidi yameweza kupitisha mswada huo, basi mswada huo hauna budi ila kufika hadi kura ya maamuzi. Kwa hivyo ni hayo tu tunatarajia pia ifikapo mwendo wa alasiri tutaweza pia kupata mengi kutoka kwa bunge la kitaifa na bunge la seneti kutoka ama ujumbe ambao maspika wote wawili wataweza kuwa wakitupa. Lakini duru zinatuarifu kwamba kamati hizo zote mbili zimeweza kupanga wananchi ama siku ya kutoa maoni kuanzia siku ya Jumatano na Alhamisi. Alhamisi ikiwa ni siku ya kuwapa wale wenyekiti wa kamati ya BBI ambao ni Dennis Waweru pamoja na Junet Mohamed kuweza kufika mbele ya kamati hizo mbili na kuelezea kuhusu mswada huo kabla ya ripoti kuandaliwa na kufikishwa bungeni. Kwa hivyo Babu, ni hayo tu, na la mno zaidi ni kwamba wawili hao wamesisitiza kwamba bunge la seneti na bunge la kitaifa si vizuizi katika safari ya kufanyia katiba marekebisho.